Na sasa mtazamaji, katika taarifa yetu kuu ni kuwa Profesa Paul K. Wainaina hatimaye amerejea kazini kama makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta baada ya mahakama ya leba na ajira kutoa amri ya kurejeshwa kwake kazini. Wainaina katika hotuba yake ya kurejea kazini rasmi aliahidi kuendeleza kazi kwa uwazi na uwajibikaji pamoja na kufanya kazi na wote ili kuimarisha uadilifu chuoni Kenyatta. Ochieng Cynthia na kina cha taarifa hii.
Shangwe na nderemo zilisheheni anga chuoni Kenyatta mapema hii leo, Profesa Paul Wainaina akikaribishwa mara tena kumiliki nafasi yake kama makamu chansela wa chuo hicho kisheria. Hii ikifuatia kutumwa kwake kwa likizo ya lazima mwezi Aprili mwaka jana. Wainaina kwenye hotuba yake na wanahabari alieleza kuwa haijawa rahisi, lakini hatimaye amerejea rasmi na tena kisheria, huku akiapa kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji kama alivyokuwa akifanya hapo awali.
The people who have done what they have done, they are really now ashamed, because I went out there not because I had done anything wrong.
Yes.
But now I'm back.
Yes.
We are going to continue where we started.
Yes.
And my privilege is to work with you until I finish my term.
Profesa aidha alisifia mahakama ya leba kwa kile alichokitaja kama kusimamia haki baada ya kuwasilisha kesi ya kusimamisha kwa tangazo ya nafasi ya makamu chansela kwa umma na tume ya utumishi wa umma.
I could be right, but if the judge was compromised, then the result we have today will not just have happened.
Kuhusu sababu ya yeye kutumwa kwa likizo ya lazima alisema haya.
I think I don't want to say why, because that is a bit sensitive.
My name is a
But all what you need to know is that the same reasons why I was taken away last time is the same thing.
Dunderheads.
So we don't want to elaborate, but for a second time, my integrity was actually to be compromised.
Furaha hii ilisambaa hadi kwa baadhi ya wasimamizi wa chuo hicho waliohudhuria hafla hiyo, wakiwemo naibu makamu chansela wa masomo Profesa James Kung'u na naibu makamu chansela wa utafiti Profesa Caroline Thoruwa walichukua nafasi hiyo kumkaribisha.
We welcome back Professor Wainaina, who we know is very hardworking, and to assure him that the university will continue supporting him.
We are here to welcome our indefatigable VC. Yes. VC hoi. VC Ria. Yeah. Wainaina eh? Yeah. Wainaina ah. So we want to thank our courts for standing with justice and restating our VC for almost the third time right now.
Welcome, Professor Wainaina.
Yes!
Thank you.
I love that.
Thank you that all has gone well. And as Professor Wainaina has said, we are all ready to work together to continue to make this university what it should be.
Kwa mwaka mmoja sasa tangu kusimamishwa kwake kazini, Profesa Wainaina amesisitiza kuwa hana na wala hakuwa na hatia yoyote ya kupendekezea kusitishwa kwake. Kwa hiyo yuko tayari kuwahudumia wanafunzi hadi muhula wake utakapokamilika. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.